Shalome, shalome. Tunawasalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia neema na kuiona tena siku ya leo. Pia acha tujielekeze ndani ya maneno ya Mungu. Kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, afichaye dhambi zake hatafanyikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji kufunza juu afichaye zambi atafanikiwa. Kama unaweza kuwa na mtu yuko karibu yako, mwambie afichaye zambi atafanikiwa. Nilikuya kujifunza kitu kimoja ambacho kinachofanya watu wengi wasiendelee kimaisha ama wasiendelei katika huu msafara wa kwenda mbinguni. Kwa maana neno la Mungu linasema Mungu ameliagiza neno lake ili lipate kutuponya. Kwa wengine msemo, hakuna kingine kitu ambacho kinaweza kumponya mwanadamu isipokuwa neno la Mungu. Na ndiyo maana nataka kuongea na mtu ambaye ndani mwake anaitwa anaingia kanisani, lakini ndani mwake iko na dhambi za siri. Na hizi dhambi za siri ni dhambi mbaya ambaye ni kama vile mtu unakamata moto unauweka kwenye mfuko wako. Biblia inasema afichaye dhambi zake atafanyikiwa. Na nilikuwa kujifunza, pana baadhi ya wengine watu wanajua kwamba kufanya kazi mingi sana ndio kupata mafanikio. Lakini pana zingine dhambi ambazo unazozificha zinakufanya hata mafanikio yako yasisimame vizuri. Pana zingine dhambi unazotembelea ndani kwa akili yako na mawazo yako, unajua kwamba hakuna mwenyewe anakujua. Mara nyingi napenda kuongea haya na nikisema inawezekana unafanya dhambi hakuna mwenyewe anakuona, lakini kuna jua kwamba wakati wote unapofanya dhambi pana Mungu ambaye iko mbinguni ambaye anakuona. Neno la Mungu linasema afichaye dhambi zake atafanyikiwa. Biblia inasema bali yeye aziungamaye na kuziacha. Unapana kuungama na kuacha. Wakati wote unaungama na unaacha, lazima upate rehema. Mtu mwingine ambaye aliyesimama kwa kuficha dhambi zake si mwingine ni Mfalme Daudi. Unapofata kitabu cha pili cha Samuel ile sura 11 inazungumza juu ya dhambi ya Daudi aliyomkamata mke wa Uria, na si hayo tu, akakamata akafika na kiwango, kwa maana aliona anampatia anakuwa mjamzito mke huyo, akasema si kusema nifiche dhambi, acha niangalie jinsi ya kumwita mume wake. Habari hizo sitazizungumza zote, nina uhakika pana baadhi ya watu ambao wanazijua, lakini Biblia inatuambia kwamba alipomuita mume, mume akakataa kulala na mke, kwa maana Daudi aliwahi kuambia kwamba wakati wajeshi wengine wako vitani na sanduku ya Bwana wako vitani, haitakiwi mjeshi wowote ule kulala na mke wake. Na Uria akafanya vile mfalme wake alivyomwambia. Wakati Daudi alimuita, Daudi akamlewesha, akampa kilevi, akafikiri kama huyu mtu ataenda kulala na mke wake, lakini haikuwezekana, kwa maana amefatisha yale ambaye mfalme aliyomwambia. Mfalme alipojua kwamba akulala na mke wake, akaona kwamba huyu mtu atamharibishia orodha yake ama programu zake. Alichofanya ni kitu gani? Ameandika barua na akimwandikia jeshi mkuu, akamwambia kwamba mkamate Uria umweke mbele, wakati wa vita wamuue. Wakati amefanya hayo, ameyafanya sirini. Alijua kwamba hakuna yule ambaye amemuona. Lakini ukifata sura ya 12 ya hicho kitabu, Biblia inatuambia kama Mungu akamtembelea mtumishi wake ambaye si mwingine ambaye anaitwa Nathan. Akamwambia uende umwambie Daudi hii dhambi aliyoifanya. Kwa wengine msemo, unaweza fanya dhambi unafikiri kwamba hakuna mwenye anakuona, lakini Mungu ambaye iko mbinguni anakuona.
Wakati wote unafanya dhambi, jua kwamba pana Mungu ambaye anakuona. Inawezekana kuna mwanadamu anakuona, lakini jua kwamba Mungu anakuona, ndugu yangu. Neno la Mungu linasema afichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha, huyo atapata rehema. Na kutakia ndugu yangu, inawezekana pana dhambi za siri mke wako ajui. Inawezekana pana dhambi za siri mume wako ajui. Inawezekana pana dhambi za siri mchungaji wako ajui. Inawezekana pana dhambi za siri wa ndugu zako hawajui. Lakini hizo dhambi zitakufanya kutokuona baraka za Mungu. Hizo dhambi zitakuwekea mipaka. Hizo dhambi zitakuzuilia wewe kutokukamata mambo makubwa ya kimungu. Kwa hiyo sina mambo mengi ya kusema. Mungu akusaidie. Acha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba juu ya neno hili. Ninamwombea huyu mtu ambaye amekaa ndani ya dhambi na anazificha, anajiuliza kwamba hakuna mwenye anamwangalia. Ninamwombea mtu huyo Baba, acha umsaidie, mpatie roho ya unyenyekevu na kujua kutubu, mpatie roho ya kushuka na kujinyenyekeza tena mbele zako. Asiwe mtu wa kuficha dhambi, bali awe mtu wa kutubu, kwa maana yule anayetubu na anaacha, huyo anapata rehema. Ninakushukuru juu ya huyu baba ambao unaenda kusaidia. Ninakushukuru juu ya huyu mama ambao unaenda kutetea, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.